Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.
Mambo vipi? Hii hapa ni Skonga, karibu sana kwenye Soma Kitabu Ongeza Nia na Ghadhabu ya Akili katika maisha yako, au sio bwana? Dakika 30, nusu saa ambayo wewe najua utaelimika, utahamasika, utafurahia kwa kuona vipaji ambavyo vipo ndani ya shule hii hapa ambayo nimeitembelea siku ya leo, Mbezi Beach High School. Sasa wewe unaweza kujiunga na sisi kupitia katika mitandao yetu ile ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la East Africa TV kwenye Facebook, East Africa TV kwenye Twitter, East Africa TV pia vile vile kwenye Instagram. Mimi binafsi unaweza kunipata @kevokevo kwenye Instagram. Sasa tunaingia ili tuweze kujifunza kwa pamoja, lakini pia vile vile tuko na Fanta ambao watatusisimua leo kwenye Q&A. Uko tayari kusisimka pamoja na sisi kwenye Q&A? Tenzetu kwa pamoja. Mimi naitwa Kevo. Njoo. Bwana, hii hapa ni Q&A. Mimi nafungua Q&A nikiwa kwenye baa yetu ya Fanta. Sio baa ya nini mnaifahamu, hii ni baa yetu ya Fanta ambao kuna snacks hapa, huku tukiwa tunatafuna, huku tunashia na nini na Fanta. Ehe, niko na dada yetu hapa ambaye yeye anatoa zawadi, lakini pia niko na kijana ambaye yeye anafanya vizuri sana katika masomo yake. Lakini wewe bwana, wewe nimesikia unafanya vizuri kwenye masomo yako, lakini kabla sijaongea na wewe, au sio bwana, mimi nataka nikupe zawadi, au sio bwana? Ehe, nataka nikupe zawadi. Naomba Fanta yake hii hapa, Fanta yako hii hapa. Ehe, alafu nakupa na snacks. Ehe, kwa ajili ya kutafuna, au sio bwana? Lakini kwanza nataka utuambie wewe unaitwa nani, unasoma kidato cha ngapi na umefaulu masomo gani?
Kwa majina naitwa Ansbert Deus Lutakiamilwa. Nasoma kidato cha tatu na kwenye mtihani wangu wa taifa nilifaulu masomo karibia yote ambayo ni English, Kiswahili, Physics, Chemistry, Biology, Mathematics, Bookkeeping, Commerce, at least all of them. Yeah.
Ulipata wani ngapi?
1 ya 7.
Acha bwana. Ile ndio ile ya kwanza ile. Bwana, fungua Fanta yako hapo. Fungua Fanta yako. Fungua namna hiyo. Namna hiyo. Safi kabisa. Piga pafu moja hivi. Piga pafu moja. Afu sisimka namna hii. Vizuri kabisa. Sasa huyu jamaa bwana, mimi nampa zawadi ya begi, au sio bwana? Shika zawadi yako, hebu muonyeshe pale. Waringishie kidogo zawadi yako ya begi kutoka Fanta. Alafu wewe ongea na wanafunzi. Unawaambiaje wanafunzi wengine ambao wanakutazama sasa hivi?
Nawaambia wasome kwa bidii, wamshike Mungu atawaongoza.
Safi kabisa bwana, umetisha sana. Nipe tano. Basi bwana, tunaendelea na Q&A ndani ya Mbezi Beach High School. Njoo, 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 njoo. Uko poa kabisa. Wewe unaitwa nani wewe?
Ni Aisha,
Aisha. Aisha, unasoma kidato cha ngapi?
kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza. Jamani, jamani, kidato cha kwanza. Sawa. Mimi na swali nataka nikuulize Aisha. Uko tayari nikuulize?
Niko tayari.
Uko tayari kabisa nikuulize? Haya, sawa. Sasa mimi bwana nina shilingi 60,000. Si ndio eh? Ehe, 60,000. Alafu nikakwambia ununue viatu, yani utumie 10% tu ya hiyo 60,000 kununua viatu, si ndio? Wewe utabakiwa na shilingi ngapi? Nimemuuliza bwana, au sio? Mimi nina shilingi 60,000. Nimempa 60,000 atumie 10% anunulie viatu. Atabakiwa na shilingi ngapi?
Hapa ni unafanya hivyo, ulikuwa una 60,000 ukanigaia, yani ukanipa shilingi 10% nitumie kwa ajili ya kununua viatu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hii hapo 10%, 10% ni sawasawa kama ukiandika 10 chini ya 100.
Ehe.
Hapa tunazidisha ili kupata jibu letu.
Ehe, sawa.
Unaanza kurahisisha kwanza.
Ehe, sawa.
Hizi sifuri mbili na itaisha, alafu nakuja kuzidisha utapata shilingi 6,000.
6,000. Hiyo ndo ambayo unanunulia nini?
Viatu.
Viatu. Ehe, utabakiwa na shilingi ngapi sasa?
Utabakiwa na 54,000.
54,000 ndio umebakiwa nayo. Safi kabisa. Safi kabisa. Yuko vizuri. Uko vizuri. Nakupa zawadi. Nakupa zawadi, nakupa zawadi hii hapa Rubik Cube. Hii bwana hii.
Utakuwa una mahesabu, wewe uko vizuri kwenye mahesabu, si ndio? Nakupa na soda, au sio? Nakupa na snacks ili uweze kutafuna. Naomba soda yake na snacks. Ehe. Kupa snacks hii hapa, ehe, nakupa na soda. Haya, fungua Fanta yako, fungua hapo Fanta. Namna hiyo. Haya, piga pafu moja hapo. Ehe. Afu nasisimka nayo sasa. Sisimka. Ehe. Vizuri kabisa. Haya, zawadi zako hizo hapo, hongera na begi lako hili hapa. Yes, si hapo bwana ni Q&A ndani ya Mbezi Beach Secondary School. Nani anataka aspell neno questionnaire? Anayeweza kuspell neno questionnaire hapa nimpe zawadi. Haya, huyu hapa ameshakuja na huyu amekuja. Haya. Haya. Questionnaire, au sio bwana? Haya. Wewe unaitwa nani?
Clara Simon.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Vizuri kabisa. Wewe?
Nasibu.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Safi kabisa. Haya, twende questionnaire.
Q E U Q E U S T I N N A R E.
Ehe. Rudia tena.
Q E U S T I N N A R E.
Ah, hapana, wamejaribu, au sio? Kwa sababu wamejaribu, tunawapa Fanta, au sio bwana, kusisimua mbongo zao, lakini pia tutawapa na nini? Na tutawapa pia na snacks waweze kutafuna, au sio bwana? Naomba. Ehe, naomba na soda, ehe, chukua, naomba na snack. Ah, naomba na soda pia na snack kwa dada aliyejaribu hapa. Ehe, na snack pia kwa dada aliyejaribu. Ehe, haya, fungueni soda zenu hapo. Ehe. Fungua, ehe, namna hiyo, ehe, haya, piga pafu moja. Unapiga pafu moja hapo, ehe, namna hiyo. Alafu tunasisimka kwa pamoja hivi. Haya, tunaendelea na Q&A ndani ya Mbezi Beach Secondary School. Haya, mambo mzima.
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Tanisa Ali.
Kidato cha ngapi wewe?
Cha pili A.
Cha pili. Safi kabisa. Haya, swali langu rahisi tu hili hapa bwana, ni swali la yani very very simple, si ndio? Rafiki yako akikwambia I am dehydrated anamaanisha nini?
Alikwambia?
I am dehydrated. Kwa mfano mimi nakwambia I am dehydrated namaanisha nini?
Najisikia vibaya.
Eh?
Najisikia vibaya.
Acha bwana. Eti kweli?
Hapana.
Wewe unaitwa nani?
Eric Gabriel.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza B.
Huyu bwana ameniambia kwamba mimi nikisema I am dehydrated maana najisikia vibaya. I am dehydrated maana yake nini? Oh, nini ambacho kinakuja akilini?
Una kiu au kama vile umekosa maji mwilini.
Na kiu. Nimekosa?
Maji mwilini.
Safi kabisa. I am dehydrated maana yake nimekosa maji mwilini. Umeelewa? Of course, hawa ngoja niwape zawadi. Huyu rafiki yangu huyu itabidi nimpe Rubik Cube huyu. Ehe, huyu itabidi nimpatie zawadi ya Rubik Cube. Zawadi yako hiyo hapo, lakini naomba na Fanta pamoja na snacks. Ehe. Yes, naomba Fanta mbili. Ehe. Haya. Kwako hiyo hapo. Haya, wewe ya kwako hiyo. Nimpe na snack huyu. Ehe, na wewe ya kwako. Haya, fungueni Fanta zenu hapo. Fungua, fungua, ehe. Gonga cheers, gonga cheers, gonga cheers, piga pafu moja, afu sisimka sasa namna hiyo. Ehe. Hii hapa ni Mbezi Beach. Mimi bwana leo nagawa zawadi kutoka Fanta za kutosha kabisa. Bwana mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Yaani wewe ukisisimka kivyako vyako kwa utofauti. Yaani moja kwa moja bila kukuuliza swali nakupa zawadi. Hem, twende sisimka. Amejitahidi, si ndio? Amejitahidi. Kuna yeyote ambaye anaweza kumzidi kwa kusisimka huyu jamaa? Hakuna. Unaitwa nani?
Tamla Sadiki.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Vizuri kabisa. Sasa mimi nataka wewe uniambie mji mkuu wa Ghana unaitwaje?
Mji mkuu wa Ghana. Mji mkuu wa Ghana unaitwa
Mji mkuu wa Ghana unaitwaje?
mji mkuu wa Ghana, mji mkuu wa Ghana.
Basi ngoja nimbadilishie swali, au sio? Taja mji mkuu wa Accra. Mji mkuu wa Accra unaitwaje?
Ghana. Huo yaani huo ni mji mkuu wa Ghana, huo ndio mji mkuu wa Ghana.
Umesema
Huo ndio mji mkuu wa Ghana, Accra.
Accra ndio mji mkuu wa Ghana.
Eh.
Na ulikuwa umeusahau mara kwanza.
Eh.
Sisimka basi hapo nikuone. Sisimka vizuri Safi kabisa. Basi wacha nimpatie zawadi yake, au sio bwana, kutoka Fanta. Naomba Rubik Cube kama ipo hapo, nimpatie zawadi yake. Rubik Cube. Haya, Rubik Cube hapa. Yes bwana.
Mimi nilikuwa na rafiki yangu hapa wakati huo unaendelea kufungua Fanta yako, wewe fungua Fanta yako bwana, au sio bwana? Hii hapa ilikuwa ni Q&A ndani ya Mbezi Beach High School, au sio bwana? Mimi naamini umeweza kujifunza kama ambavyo sisi tumejifunza, au sio bwana? Ehe, haya, piga pafu moja hapo, piga pafu moja namna hiyo. Ehe, bwana, sisi tunasimka namna hiyo huku tunakuaga kwenye Q&A. Twende moja moja. Usiondoke kwenye TV yako. Yes, hii hapa ndo time ya Kimbweta, sehemu ambayo tunazungumza. Karibu sana ujiunge na sisi. Sasa wewe unajua unaweza kujiunga na sisi kupitia katika mitandao yetu ile ya kijamii, @EastAfricaTV, Twitter @EastAfricaTV, Instagram, lakini pia @EastAfricaTV Facebook. Leo hii tunataka tuzungumzie tatizo kubwa sana la mimba za utotoni. Hili ni janga kubwa sana ambalo kiukweli kabisa nchini kwetu tunapambana nalo, na mimi pamoja na majirani zangu kutoka Mbezi Beach Secondary School nataka tuzungumzie hili tatizo. Lakini kabla ya kuanza kujadili na kuidadavua mada hii ya leo, twende kwenye fact tukajifunze jambo, alafu tukirudi hapa sasa, au sio bwana, wewe pamoja na sisi tutajifunza kwa pamoja, ila uendelee kutuma sasa maoni yako kuhusiana na mada hii ya leo. Leo ni swala la mimba za utotoni ndio tutakazungumzia. Usiondoke kwenye TV yako. Yes, tumerudi baada ya fact na naamini kwamba umeweza kujifunza. Jamani, mambo vipi?
Poa.
Wazima kabisa?
Wazima.
Vizuri kabisa. Sasa mimi nataka kwanza kufahamu tunapozungumzia mimba za utotoni, nini maana yake? Nini maana ya mimba za utotoni?
Mimba za utotoni ni kile kipindi ambacho mtoto akiwa shule anapata mimba, na hii inaenda pia kuanzia miaka kwa mtu mwenye miaka labda 11 au hata mtoto mwenye miaka 0 mpaka miaka 18.
Kwa hiyo ni mtu yoyote ambaye anapata ujauzito katika umri ambao ni kuanzia miaka 18 kushuka chini, huyo unakuwa termed kama ndo mtoto, si ndio? Okay, vizuri kabisa. Mimi nataka kufahamu ni sababu zipi ambazo huwa mara nyingi zinasababisha mimba za utotoni? Nini ambazo kinasababisha mimba za utotoni?
Kikubwa sana tunachopenda kuona kwamba kinasababisha mimba za utotoni ni pale ambapo mtoto wa kike kukosa uangalizi kwa mzazi, kukosa elimu ya kijinsia, hata pia ugumu wa maisha nao ni changamoto. Pia mimba za utotoni nazo zinatokana hata na makundi mabaya, makundi rika. Vijana au watoto wa kike wanapokuwa na mahusiano, wamejenga urafiki na wana kushauriana vitu vizuri, nayo inachangia, wanajichanganya, unakuta mambo ya mimba za utotoni yanakuwa ni yanatokea, yanaendelea.
Safi kabisa, vizuri kabisa. Nikija kwako brother pia, wewe unadhani ni sababu zipi nyingine tofauti na hizi ambazo Kiunyu ameziongea ambazo zinasababisha mimba za utotoni?
Tukizungumzia mimba za utotoni, hata umaskini vile vile unaweza kusababisha mimba za utotoni. Kama tunavyojua jamii zetu nyingi za Afrika inakumbwa na janga kubwa la umaskini. Kwa hiyo watoto wa kike huwa wanashawishika na mambo tofauti tofauti kwa sababu ya umaskini wao. Kwa mfano labda let's say nyumbani hali ya maisha ni ngumu na kuna uhaba katika swala zima la kula. Sawa. Kwa mtoto wa kike anaweza akashawishika na watu tofauti tofauti. Kwa mfano wauza chipsi, madereva bodaboda. Kwa hiyo wale madereva bodaboda watatumia ule udhaifu wa ule mtoto wa kike, umaskini wake, katika swala zima la kumrubuni na kufanya naye mapenzi, then anakuja kupata mimba, alafu mwisho wa siku waga wanamkataa. Kwa hiyo vile vile umaskini unaweza kusababisha mimba za utotoni.
Safi kabisa, vizuri vizuri kabisa. Nikija kwako Abraham, niambie wewe unadhani sababu zipi zinachangia ongezeko la mimba za utotoni?
Mimi ninavyojua mimi sababu ambazo zinasababisha mimba za utotoni, kuna kitu kwa Kiingereza tunasema poor thoughts of parents in provision of sex education. Unajua kuna wazazi wengi ambao tunawaangalia katika jamii yetu wanakuwa wanakosa ile elimu ya kuwapatia haswa watoto wao wa kike elimu ya sex education. Nikisema sex education, ile hali ya Mzazi kutoa elimu ya kijinsia kwa watoto wa kike, au sio watoto wa kike tu bali watoto wa kiume. Lakini tukiongelea katika mimba za utotoni, hii hasa inashambulia watoto wa kike. Ukisema tukiprovide sex education inamaanisha kwamba mtoto wa kike anapata awareness na knowledge kwamba kitu fulani nilikuwa nishaambiwa athari zake na sababishi zake na maafa makubwa katika jamii.
Sawa sawa, nitarudi kwako sasa, tumeongea vizuri zaidi. Nitarudi kwako vizuri tuweze kuongea juu ya athari, lakini nataka Kiunyu pamoja na Laura, nyinyi ni mabinti, mko shule, mshawahi kupitia vishawishi vyovyote ambavyo labda pengine njiani au kwa namna yoyote ile ambavyo wewe uliona kabisa hapa pengine naweza nikatumbukia kwenye changamoto ya mimba za utotoni?
Yeah, vitu kama hivyo huwa ninapitia kwa sababu kama hivi nikiwa natoka shule nikiwa naelekea nyumbani, mara nyingi huwa natembea kwa sababu nyumbani ni karibu. Na katika kutembea unakuta njiani dereva boda boda au pikipiki wanakuwa wanakuita, yani wanakuambia muda mwingine njoo tukupandishe tukupeleke nyumbani au tukupe lift tukusaidie. Kuna yani ile yeah, imewahi kunitokea.
Wewe binafsi ishawahi kutokea Laura? Ilikuwaje hiyo scenario? Na ilikuwa usimtaje, sio lazima umtaje, ukamwambia lakini tuambie ilikuwaje kuwaje yani.
Siku hiyo ilikuwa ni Jumatano kama hivi, nimetoka shule naelekea nyumbani. Niko njiani, dereva pikipiki akapita akasimama, akaniambia panda nikupeleke nyumbani. Nikamwambia hapana, nyumbani ni karibu, nishafika, ni pale tu. Ili yani ile nafsi tu ya kumwambia yani nimekaribia ili asimpe lift au akanipa madhara yote. Akasema sawa, akaondoka. Hiyo yani mimi kwangu kwanza ilinishangaza. Kwa nini aje kwa wanafunzi kumpa wanafunzi lift bure? Hapa Dar es Salaam ni mjini, hamna kitu cha bure hapa. Unaweza ukapewa bure ukaambiwa ghafla ulipie kwa njia mbaya ambayo wewe hukutegemea.
Sawa sawa, safi kabisa. Kwa uka escape mimba vizuri kabisa. Kwako Kiunyu, wewe ishawahi kutokea na uli solve vipi?
Mimi nilikutana na changamoto hiyo. Nilikuwa natoka tuition kujisomea, nilikutana na mtu mzima mbaba, akaanza kunitongoza na ipo direct, anahitaji kuwa na mahusiano na mimi. Kusema kweli nilikataa na nilimwambia sio vizuri unavyofanya. Mimi ni kama mtoto wako, inabidi unisaidie, unitetee, unilinde hata kama nitakutana na hiyo changamoto unaona inaenda kutokea, au unamuona mtu yoyote, sio mimi, ni mtoto wa kike, ni mdogo, au ni mtu mzima mwenzako anafanya kitu kama hichi, ni kitendo cha kumuonya na kumkanya. Lakini wewe unajishusha thamani. Na hichi kitu ndo kinachopelekea ambapo unakuta saa nyingine vijana wanaonekana kama vile hawana nidhamu, unamjibu vibaya mtu, lakini hapana, nilikasirika, nilimjibu kwa ukali, nikamwambia unafanya vibaya, wewe ni kama baba yangu.
Safi, vizuri kabisa. Kuna sasa mimi nataka tuzungumze nini kifanyike, tufanye nini ili kuepuka sasa wimbi la ongezeko la mimba za utotoni. Kumbuka kuna baadhi ya wazazi ambao huwa wanawaozesha watoto wao wakiwa bado chini ya umri ule na nini, umeona eh? Wewe unadhani nini kifanyike?
Kama mnavyojua kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao wanakeuka ile sheria ya kwamba mtoto ambaye amefikisha miaka 18 na kuendelea ndio mtoto sahihi ambaye anaweza akaolewa. Sawa, na aliyakuwa japo ana miaka 18 ama na zaidi ya miaka 18 na ameshamaliza elimu yake. So serikali inabidi iweke sheria kali kwa wale wote ambao watageuka hiyo sheria. Kwa hiyo serikali inabidi ifanye, yani itengeneze sheria kali, yani watu wajue kwamba unapomtia mimba mtoto kwamba kuna kitu kinakuja kinakutokea. So wanabidi waache kabisa hizo vitu, maana sio vizuri.
Laura, ongea na wazazi, si ndio? Wazazi ongea nao pale juu ya swala hii, changamoto hii.
Kwa wazazi ningependa sana kuwashauri kwamba wafuatilie sana mambo ya jinsi ya kulea watoto, wasiwalee katika maisha ya kielela sana. Ukuta mzazi kisa ana uwezo anamlelea mtoto katika maisha ambayo sio mema, unakuta ndo kama hivyo apewi elimu, anaishia kuja kupata mimba. Hicho nacho sio vizuri.
Safi kabisa, safi kabisa. Wewe sasa mimi nataka uongee na wanafunzi especially wa kike, wadogo zako.
Neno langu la leo kutoka kwa wanafunzi wote wa kike dunia, I mean Tanzania nzima, ni kwamba msikubali kushawishika. Yaani kubaili kila kitu ambacho unachopata wewe. Haijalishi kama familia yako labda ni maskini au upati mahitaji fulani, vumilia. Unajua watu wanasemaga uvumilivu, mtu anayevumilia sana hula mbivu, si ndivyo? Yani vumilia katika kila kitu ambacho unachoamini wewe.
Na kitu kingine sio kuvumilia tu, yani ni kuomba Mungu. Unajua hivi vitu unajua tunafanya tunatakiwa tumuombe Mungu sana. Maana hatuwezi kufanya jambo bila kumshirikisha Mungu. Mtangulize Mungu mbele. Ukimtanguliza Mungu mbele, hamna kitu ambacho kinaweza kushindikana. Maana najua Mungu ndo anajibu kila kitu. Lakini Mungu anajibu kila kitu, lakini si hivi hivi, lakini na kwa jitihada yako mwenyewe. Kwa hiyo ndio ujumbe wangu mkubwa kwa watoto wa kike, kuweni wavumilivu, muamini Mungu sana, muombeni, maana yeye ndio mwenye majibu ya kila kitu.
Safi. Vizuri kabisa. Jamani, nimeweza kuwasikia wenyewe bwana. Hawa ni marafiki zangu kutoka Mbezi Beach Secondary School. Yaani bwana, wameongea vitu vingi vizuri sana, lakini pia la msingi wametoa ushauri. Wewe kama kijana, kama msichana, umeona bwana, endapo unamuona mtu yoyote ambaye anakuzingia zingia, toa taarifa kwa wazazi, kwa mwalimu au kwa mtu yote wa karibu ambaye wewe unamwamini ili kuweza kupata ufumbuzi. Pengine itasaidia kwa namna moja au nyingine kufanya wewe kama kijana ukaendelea kubaki shule na kuepukana na mimba za utotoni. Mimi niendelee kukushauri wewe na mwingine ambaye anatazama, mwambie aendelee kusikiliza ule mchezo wetu wa Ongea Radio Show ambao unaruka kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 6 mpaka saa 6:30. Kwenye mchezo ule utapata kujifunza mengi zaidi kama ambavyo haya leo ambayo tumeyazungumza. So endelea kukumbusha, uendelee kusikiliza ili uweze kupata madini ya kutosha kabisa. Sisi tunamaliza kimbweta namna hii nikiwa na washikaji zangu, au sio bwana? Nataka tushine, au sio? Tunafanya namna hii, fanya hivi, wote tufanye hivi, alafu tunasema tumeshine. Yes, usiondoke kwenye TV yako.
Kwa majina naitwa Angel Charles, ni mwanafunzi wa Form 5 HGL hapa Mbezi Beach High School. Ninaenda kumwelezea mtu wangu. Mtu wangu ni Mama Samia Suluhu Hassan, the President of Tanzania. Kwa nini Mama Samia ni mtu wangu? Ni mwanamke shupavu aliyekuwa very educated, amesoma sehemu mbalimbali katika dunia hii, amesoma London, amesoma Pakistan, amesoma India, na pia alianza career yake ya kuwa politician kwa umri mdogo sana, na wala hana that much experience, lakini amepanda kwa great heights. Ndio maana mimi leo I appreciate na ni model wangu Mama Samia Suluhu Hassan, for she is an amazing woman na hajawahi kutuachia, hajawahi kutu let down. Ndio maana mimi nasema hivi, mtu wangu mimi ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Olha o twin.
Yes, bwana, nilikuwa Mbezi Beach High School pamoja na majirani zangu. Bwana, 1 2 3. Mbezi Beach High School wameshine kinoma noma kama wanavyoweza kuwaona, au sio bwana? Wanafungua Fanta zao kama hivyo. Haya, piga pafu moja namna hiyo. Alafu 1 2 3 tunasema. Bwana, hii hapa ilikuwa ni Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Kila siku sisi tunakusisimua wewe, au sio? Tukiwa na Fanta. Sasa naendelea kukumbusha wewe kuendelea kufuatilia ule mchezo wetu wa Ongea Radio Show kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 6 mpaka saa 6:30 East Africa Radio, au sio bwana? Uendelee kupata madini ya kutosha. Unaweza kutufuatilia sisi kupitia katika mitandao yetu ya kijamii. Skonga at EATV, East Africa TV. Unaweza kutupata kupitia kwenye Instagram at East Africa TV, unaweza kutupata pia kwenye Twitter at East Africa TV, pia unaweza kutupata kwenye Facebook. Mimi pamoja na majirani zangu hapa, sisi tunakuaga wewe mpaka next week tena tukutane kwenye kusisimuka, au sio? Nije kusisimua katika shule yako, naamini utaweza kufurahi. Mimi Kevo, unaweza kunipata kwenye Instagram at Kevo Kevo, pamoja na majirani zangu. 1 2 3, twende sisimuke. Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.